Tupo Moshi eh?
Moshi, Kilimanjaro Luxury Camp. Unaona mazingira ya Moshi yalivyo.
Ah. Mzee amekubali sana mlima Kilimanjaro. Alafu kuna view nzuri sana mlima Kilimanjaro.
Ah, acha kabisa asubuhi yani leo mlima.
Eh. Bonge ya view.
Ngoja niku surprise. Shishi baby. Mambo vipi?
How are you?
I'm fine, my darling.
My sister, long time.
Karibu sana Moshi. Long time, long time.
Anuari.
Alafu mbona kama nilikuwa hapo sasa kutotomoka lakini
Anwar, nice to meet you.
Ya, kabisa sana sana.
You are so handsome boy. Did you get married?
Ngoja.
Ah!
Nimeoa.
Ameoa. Umependeza dadangu.
Asante, na umependeza sana, nimekielewa sana hichi kivazi.
Thank you so much. This is luxury kweli.
Kweli kweli.
Mlima Kilimanjaro umeona eh?
Nimeona asubuhi pale uko yani umetokea ni natamani niende, sijui nitaweza kwenda pale au
Safi yani.
Kilimanjaro na surprise yako ya kuona mlima. Wala usijali.
for real?
Yes, yes, yes.
Like seriously?
Seriously, karibu.
Okay.
Kwa hata samaki hawa mmekula samaki eh?
Sasa ehe. Sasa ni kambale. Oh my G. Nahisi kama tungekula leo mchana.
Kambale kuna msemo mmoja anasemaga hii nyumba mbona kama kuna hatuwezi hii nyumba ikawa na makambale wawili.
Kambale si watu, yani kambale si masharubu. Yani
Kwa hiyo jike naye ngoja, jike naye ana sharubu.
ehe,
Mwanaume nani?
Dume naye jike. Eh?
Mwanamke nani?
yani huwezi kujua
Yaani hauwezi kujua dume wala jike.
kwenye kambale, lakini unamuona kwa sababu mwanamke anaonekana tu hana sharubu ndefu kama mwanaume.
Mimi mfugaji wa samaki bwana. Nadhani kuna vitu nyinyi hamjui kuhusiana na kambale. La kwanza, kambale ndo samaki inawezekana na majina mengi kuliko samaki yoyote.
Kwa nini?
Anaitwa kambale kidevu, wengine wanamuita koleo, sisi tunamuita kambale, lakini mwingine si unaona majina kibao.
Okay.
Unaona, lakini pia kambale hapa sioni tope. Kambale ndo anaweza akaenda chini akaishi kwenye tope.
Na kambale akiwa kwenye tope anakuwa mtamu zaidi.
Hao kambale wa kishua wanajua. Lakini kuna tiles.
Labda kwa sababu ya picha.
Afu wewe Anuari,
Ndio
Hawa kishua.
wewe na ufugaji wa samaki wapi na wapi? Anuari.
Kambale mimi nimefuga samaki.
Anuari bana, Anuari.
alafu kambale Moshi.
Moshi.
Kweli.
Kule watu Wachaga wanakula sana nani?
Wanasema kulaga wa Moshi wale wa kubanika wale.
Wachaga ya machoma.
Lakini hawa mimi kwa ninavyojua kambale kama unavyosema lazima wapo kwenye matope. Huyo hawezi kuwa kambale kama hajaingia kwenye tope hawezi kuwa kambale.
Tope hao kambale kishua. Anakaa kwenye tiles hizi hapo anakaa huo ni tiles za
Hawa maonyesho.
Ah, washua wewe.
maonyesho ya kishua eh. Leo nataka kuona nini wewe sasa?
Kwa kweli amazing.
Kilimanjaro umekuja unataka utalii uone nini?
Kilimanjaro nimepaona mazingira mazuri. Look, yani unajua kiukweli binadamu ndo tunatakiwa tuishi maisha ya namna hii.
Aha.
Yaani ni sio muongo, tutafute sana hela ili tuishi maisha mazuri.
Utalii unauzungumziaje?
Utalii wa ndani.
Bongo unakuwa nyinyi wa ndani, tuseme utalii wa ndani.
Si ndio utalii wa ndani? Wanasemaje ile Kiswahili?
Yeah. Hata Kiingereza sema.
Kiingereza kitakuwa kigumu zaidi.
Ehe.
Wanasema kwa mfano mtu alichonacho hawezi kukitumia, ila ambaye
Yani kwenye miti hakuna wajenzi.
hakuna wajenzi.
Au kipele sijui.
Give me five. Hiyo hiyo kwenye miti hakuna wajenzi. Lakini ukweli ni kwamba utalii wa ndani ni mzuri sana. Kama ile nimesikia yule Mchaga alikatwa kichwa.
Mangi.
Mangi Meli. Mimi pia nataka nijue hiyo historia.
Show iliyopita tulikuwa na Baba Levo, fundi majumba.
Hajani snitch kwa leo?
Amekusnitch sana. Lakini mimi nitaongea baadaye, sio mbaya.
Nitamalizana naye. Nitamalizana naye. Yaani Baba Levo kama umenisnitch popote.
Swala langu Mimi issue yangu kubwa. Yeye alisema ndo chawa wa mama.
Yeye.
Kiherehere cha mama. Wewe ni nani?
Of course mimi ni big chawa.
Kwa nini mnashindana?
Yaani yeye anajua mimi niko level.
Wewe na Baba Levo nani chawa mkubwa?
Wenyewe wanajua.
Wewe na
Nani ndo chawa
Mimi ndo
Baba Levo?
mkubwa sasa?
mchawa, mimi ndo chawa nimeenda kabisa.
Wewe ndo mwenyekiti wa machawa wa mama.
Mimi ndo mwenyekiti wa machawa. Kwa hivyo yes, wanajua kabisa pande zote.
Aha. Safi sana.
Kwa mara ya kwanza nakutana na haya magari waga naona barabarani kibeba wazungu na mimi naingia leo. Wazungu ni kina nani? Mimi nishindwe kuingia sema jamani.
Pambana.
Na dereva Mswahili, dereva anaitwa George huyo hapo. Unamwona George?
George, are you okay?
I'm okay.
Tunatoka katika mandhari nzuri ya Kilimanjaro Luxury Camp alipofikia Shilole.
Bwana Moshi kamji fulani kazuri sana, kasafi, kako kijani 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 kabisa.
Huwa napapenda sana Moshi kwa sababu ya green, alafu the way palipo pasafi, maua ni mengi, yani napenda sana maua kwa sababu mimi ni mtu wa green.
Sana.
Unyamwezi fulani nakuja kama napenda.
Wewe, wewe.
Kwa napenda sana green. Look at.
Green imekuwa ya.
Pako kuzuri, yani kuna green moja amazing sana.
Na maua, maua, maua huku.
Maua unapenda sana maua.
Tazama green ilivyo. Woo! Amazing jamani.
Amazing.
Kwa kuna maua sana basi kwako.
Sana. Maua mimi napenda.
Mbona mimi uniulize kama maua nayapenda? Mbona leo focus imehama kabisa? Mbona mimi uniulize?
Hapa shingo yangu kugeuka huko inakuwa.
Nakuona.
Yaani sasa shingo inaenda huku tu.
Usinigombanishe na dada yangu. Tafadhali nakuomba. Please.
Nashindwa kuelewa.
Ah, yaani shingo yangu inakuwa huku inakuwa.
Nisikilize.
Mpaka mimi naikataa.
Usiteme Big G kwa karanga za kuonjesha leo. I'm leaving soon. Utabaki naye.
Wageni wanaondoka.
Ana maneno shishi. Anaukataa kimisamiati.
Ah, sijapata Niko
Kimethali na hau. Yeye nikataa kimethali kinahau.
Niko najaribu kukujenga.
Ah, bwana Mdogo wangu, I'm so happy.
Intelijensia, eh? Yeah.
Yaani nimefurahi. Karibu sana Moshi. Karibu sana Tanzania Safari Channel.
Tunaelekea Old Moshi.
Tumefika jamani, tumefika. Nafungulia mlango. Ah, Mzima kabisa.
Hello, poa. Mzima, naitwa Salome, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anuari.
Anuari.
Eh, Anuari.
Nafahamu kufahamu.
Aha.
Nafurahi sana.
Sawa sawa.
Salome.
Mambo na sana.
Unamfahamu unajua.
Haya.
Wow, nice to meet you, Nakan.
Nice to meet you too.
Yeah, thank you very much.
Chuma.
Wow. Chuma shishi baby.
Kinashuka, yes. How are you? Mambo?
I'm good.
Uko poa?
Niko poa.
Nimefurahi kufika hapa.
Yeah.
Panaitwaje vile?
Hapa panaitwa kijiji cha Tusuruni, lakini kata ya Old Moshi Mashariki. Kibia. Yeah.
Okay.
Hapa ni Wachaga wa wapi, wa Wa Old Moshi.
Wa Old Moshi. Yeah, hapa ndo Old Moshi, ndo kijiji cha Old Moshi, lakini
Zamani kulikuwa hamna Kiingereza, kwa hiyo walikuwa waitwi wa Old Moshi. Wa zamani walikuwa wanaitwa wanani?
Wa Moshi.
Wa Moshi.
Wa Moshi.
Wa Moshi.
Wa Moshi, yeah.
Ah,
Kwa tunaingia huko ndani au tunaenda huko?
Tuanzie hapa hapa.
Tutaanzia hapa hapa mbele yenu kuna jengo kama mnavyoliona ile.
Ndio.
Hii jengo ni mahakama ambayo ilijengwa na Wajerumani mwaka 1892.
Nasema Wajerumani nao wametutawala sana bwana. Hadi huko walikuja kufanyaje?
Mpaka huku. Walipenda mandhari ya huku na kila kitu kipo huku, wanaweza kuotesha vitu, mazao, kahawa, vitu kama hivyo. Lakini pia hali ya hewa iliwavutia sana kukaa huku. Kwa hiyo hili jengo alijenga mwaka 1892 kama mahakama. Kipindi hicho sasa watu hapa hivi kwa makosa ya jinai madogo madogo watu wakawa wanaadhibiwa hapa. Kwa hiyo nyuma hili jengo kuna mahabusu ambaye pia Mangi Meli na wenzake walifungiwa pale ndani.
Kwa hapa watalii wanakuja nini, mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Kwa hiyo labda kabla ya kuingia kwenye jengo letu hapo ndani, ile pale ni mahabusu kama nilivyowaambia. Kipindi cha ukoloni kabla ya Mangi Meli kuwa rasmi sasa ndio Mangi wa Wachaga, baba yake alikuwa anaitwa Lindi Mandara.
Lindi.
Mandara.
Ndio alitawala Moshi hii kwa mwaka 1860 mpaka 1891. Lakini yeye alikuwa ni mtu mzuri sana kwa watu weupe. Aliwakaribisha watu weupe, akawapa maeneo akajenga kama Wakoloni hao.
Ukimaanisha wakoloni.
Yeye akawa marafiki zao. Yani akawa yani
Lakini mtu mweupe tena kaa mweupe naogopa.
Huyo Lindi Mandara alitoa fursa hiyo ya kujenga hapa mahakama na ile ngome kubwa ya Wachaga, German Military Station iko pale chini. Kwa hiyo alikuwa pia na solve conflict ambayo walikuwa inatokea baina ya Wajerumani na wa British. Lakini huyu mtoto wake ambaye Mangi Meli ali take over the chance as a chief, akawa sasa chief wa eneo hili, hakupenda kabisa kutawaliwa na Wajerumani. Wakaishia kupigana. Walipigana mwaka 1892 Wajerumani walipigwa sana na wengi walikufa. Wakaondoka wakarudi kwao. Wakaja sasa wakajipanga kikamilifu.
Kabisa.
Arudi tena.
Wakarudi na mitutu ya hatari. Wakaja pale baadaye sasa Mangi Meli akasarenda, wakawa wamehendo kila kitu kwa Wajerumani na hatimaye sasa akapata ile hukumu ya kunyongwa.
Mangi kwanza ni nini? Ukiitwa Mangi ni
Mangi ni cheo, tuseme kama vile rais.
Okay.
Ya, alafu Meli mwenyewe ni jina tu la ukoo.
Kwa hiyo kama Sumari niseme naitwa Mangi Sumari.
Mangi Sumari. Kwa sababu una cheo cha umangi.
Aha. Sawa.
Kwenu pale kuna system ya umangi.
Kulikuwa na mamangi wowote wanawake? Ishawahi kutokea?
Kwa historia sijawahi sikia, ila Mangi ni mwanaume.
Mangi ni mwanaume.
Kwa kwanza mtu ambaye yuko vizuri wanakuwa labda wake za watu tu au wanasaidia katika familia, lakini baba
Kwa hiyo wanawake hawakuwahi kuwa machifu. Lakini haijawahi kutokea.
Ni wake za machifu. Mangi ni Mangi.
ni wake tena wale wazuri wazuri ndo wake wa machifu na warembo kama Shilole hapa angetakiwa awe mke wa Mangi.
Mashallah, mashallah.
Hey, jamani. Anyway, haina shida dada Salome.
Ndio.
Twende tupeleke moja kwa moja kwenye gorofa la kwenye mahabusu alikopelekwa Mangi Meli.
Kwenye mahabusu. Mahabusu ndio.
Alihukumiwa yeye hapa eh?
Hii ndo mahakama iliyomhukumu na hii ndo sero au mahabusu alikofungiwa na wenzake.
Afu kipindi mahakama
Na hii mahakama inafanya kazi jamani.
inafanya mpaka sasa naona.
Mpaka sasa hivi majaji wanakaa hapa hivi kesi na watu wengine wanakaa hapa wanasikiliza kesi.
Kumbe
Na huku ndo mahabusu.
Hapa ndo
Fupi ndo kidogo.
Se.
Mimi kwa kama vipi sisi tumwache shishi humu ndani?
Humu ndani.
Eh.
Huo tumepita.
Haina shida, nitakuwa nimepokea upako wa Mangi Meli.
Kwa hiyo hii chumba imebaki kama chumba cha historia.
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 Eh bana, kwa kuna maji ya namna hii au?
Lakini kijana akileta hata vurugu hapa, akienda kinyume na sheria, anaingia huko ndani.
Anaingiza. Sije mkapotelea ndani huko huko mkashinda kutoka.
Eh bana, hii ni historia.
Na kachumba ni kadogo sana,
Kadogo.
Kadogo.
kadogo sana.
Kwa hapa Salome tunaelekea.
Sawa, hapa sasa tunaenda kwenye nani, kuna chumba maalum kwa ajili ya kuonyesha filamu.
Kabla tujaenda huko, kuna story moja kama Mangi Meli, kuna mtu alimsnitch Mangi Meli, ndio maana akakamatwa na Wajerumani.
Ndio. Aha. Kwa kweli alikuwa na rafiki yake anaitwa Mangi Mariare ambaye ni wa Marangu.
Eh.
Yule alikuwa rafiki yake sana, wanafanya naye kazi vizuri sana, lakini ye alikuwa anaegemea sana kwa watu weupe.
Sasa najua kuna hela inatoka huko.
Zigo.
Alikuwa anaelekea na akamzunguka sasa huyu mwenzake.
Anapenda hela kama Baba Levo. Eh, anaweza kusnitch pia. Kwenye hela? Ah, wewe peupe.
Akamzunguka huyu Mangi Meli wa hapa. Kwa hiyo akawapa signal zote anapatikana wapi. Maana walikuwa wamekuja mara kwanza hawakujua anakokaa. Alienda akajificha mahali ambako sio rahisi kumpata. Ila yeye ndo alitoa siri Mangi Mariare kwamba yuko sehemu fulani.
Maria.
Basi wakapiga moto pale mzee.
Nipeni hela.
Sasa hizi
Ukisikia jina la Marianne tu
Ah, wewe pita.
ko
Mariale wako wengi na ni wote ni masnitch.
lakini sasa wamechange siku hizi bwana.
Ila kwa upande mwingine
Wamebadilika. Si ni kama tu yule alimsnitch Yesu.
Hivi wanaelewana? Nani?
Yuda.
Yuda, bado Mayuda ni wajapo ito jina gani, Yuda ni vile vile.
Wako wengi. Yeah. Kwa hiyo hii bwana hapa ndo Mangi Meli Remains, ambaye hapa kuna information ambayo zimeandikwa kwa lugha tatu tofauti, Kiswahili, Kiingereza na Kidachi.
Eh, siku hizi kwa Mangi Meli remind.
Kwa hiyo hapa zinakuelezea hizi information kuhusu utawala wa Mangi Meli na kabla ya kuwa Mangi Meli na baada ya kuwa Mangi Meli mwenyewe. Huyu ndo chuma mwenyewe huyo.
Chuma kama chuma.
Huyo ndo Mangi Meli. Alafu mbona kijana alikuwa handsome boy anakula hadi bracelet nini? Mwamba alikuwa Mnyamwezi kabisa.
Sana.
Tizama, alikuwa anakula mpaka vikuku.
Sasa hivi sio vikuku. Hivi kwa vina jina lake zamani.
Vina jina lake.
Karibuni.
Sana. Hii sasa ndio kama
Okay.
Hii sasa ndo exhibition room yetu.
Wow.
Wanasema hivi, maandiko haya ya kihistoria yanaonyesha kwamba mabalozi hawa hawakupenda kabisa kupigwa picha. Na mmoja kati yao alikataa kata kata kupigwa picha, tena kwa matamshi, picha na maandiko yaliyosindikiza kisa picha husaidia sana kuelezea njia tofauti wanazozitumia watu kupiga picha ukoloni. Kwa hawakupenda kupiga picha.
Hawakupenda, walipigwa kwa lazima.
Hizi kamera walikuwa wanapigaje kipindi hicho?
Wana kamera zao, walikuwa na kamera zao of course.
Maaskari wa Kiafrika walipewa wajibu wa kulinda ehe.
Huyu sasa ndo mchukua mafuvu ya watu, anaitwa Felix.
Ya, hajafa mpaka dakika hii.
Ameshakufa.
Felix von Luschan
Sasa hana muda.
Yeah, anaagiza ndo huyu sasa.
ndo mwenyewe sasa.
Anachukua mafuvu, ma skeleton huko anaenda kufanya
Felix von Luschan. Kwa hiyo raha yake ilikuwa ni kukaa na mafuvu.
Angalia aone akili sana, angalia akili, kwa nini una akili sana wewe?
Wewe akili vipi?
Kwa hiyo sijui anajua unachukua ubongo wanaupima.
Ubongo ana si.
Sinema.
Sinema hii.
Nyie.
Una historia ya kusimulia ni kuhusu babu yetu shujaa. Sikiliza. Takriban miaka 130 iliyopita palikuwa na msichana sokoni. Alikuwa amebeba viazi vitatu. Mara ghafla akakutana na watu wageni njiani. Ni kwa kubahatisha tu.
Wamemuua. Huyu mwingine alitokea akawaua hao wengine.
Askari aliyekufa alimaanisha kisasi. Maafisa wa Kijerumani walishajua ni nani wa kumlaumu. Ni babu yangu. Yeye alikuwa chifu mpya wa Moshi. Akiwa amepoteza zaidi ya mashujaa.
Masnichi wale pale. Wabasi. Huyu hapo.
Ndio snitch mwenyewe.
Mtu mwingine. Nenda kunyongwa hapo.
Anaenda kunyongwa kwa ajili ya watu wake.
Kasema kwa heri.
Chifu Meli alikuwa jasiri.
Da.
Sikia?
Alining'inia kwenye mti kwa saa 7 na hakufa.
Masaa 7. Ndo akamshuti. Masaa 7. Kaning'inizwa.
Wangemwacha.
Ndiyo, alikuwa shujaa wa kweli.
Nimesikitika kwa kweli. This is not fair.
Wajerumani bado nina hasira na nyinyi. Mama Samia fanya chochote.
Pole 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 pole.
No.
Pole.
Warudishe kichwa cha babu yetu.
Arudishe kichwa tu kwa historia ile.
Kwani hauna leso?
Mimi mwenyewe bado kijiji cha babu nimekichukua.
Makaya na leso.
Nitapambana.
Hauna leso.
Yeah.
Ah, sasa kitabu cha watu mna hasira mpaka unatoka na vitabu vya watu.
Chukua vitabu hapo.
Hebu ngoja leta hizi hapa.
Nataka nikatafute majina yao kwenye laptop.
Sawa.
Huo mgunga.
Huu ndio unaitwa mgunga. Au kwa
Sasa huo hiyo miti ndio ipo kwetu Igunga mingi, ndio tukaita miti ya Igunga.
ndio kwa sababu inapatikana kule.
Iko mingi sana kwetu.
Kwamba Mangi Meli amezikwa hapa, inasadikika kwamba mwili uko hapa lakini kichwa ndio hivyo kiko
Mwili ulizika hapa kwetu.
Mwili uko hapa.
huko hapa. Hayo ni baadhi ya majina ambayo wa Mangi Meli na wenzake walinyongewa hapa. Lakini hapo mpaka sasa hivi tuna majina 9 tu, mengine bado hayajapatikana. Mwili unasadikika huko hapa lakini kichwa kiko Ujerumani kwa ajili ya utafiti zao za Kijerumani.
Mzee Saria.
Mheshimiwa,
Mambo vipi?
shwari.
Hebu tuambie we, tunasikia wewe ndo mjukuu wa Mangi Meli. Hebu tuambie kwanza historia ya babu yako.
Mimi ni mjukuu wa Mangi Meli ambaye ni wa mtoto wake wa pili, anaitwa Anaeli. Katika kipindi hicho, baada ya kumteka Mangi Meli, wale kurudi wakakuta huku mambo yamebadilika kila kitu, na hata wao hawana njia, ndio wakatekwa na wale baadhi ya machifu wakakamatwa, wakashirikishwa pamoja na Mangi Meli, wakafungiwa katika lile boma ambalo liko hapa pembeni, ambayo boma lake lile pale, wakafungiwa huko, wakakaa mpaka siku ya tarehe 2 mwezi wa 3, ndio siku waliondolewa pale, wakatolewa kuja kunyongewa hapa. Walipokuja kunyongewa hapa, Mangi Meli alitamka kwa sauti akija kwenye kitanzi akasema, ndama anarudi tumboni kwa mama yake. Eui, mtu mkubwa anakwenda. Wananchi mnichungie nchi yangu isichukuliwe na mafisi, na mimi nitarudi siku moja. Akaenda akaingia kwenye kitanzi peke yake, akakaa pale kwa masaa 7 bila kufa akicheza. Ndipo gavana wa Ujerumani anaitwa Captain Johannes akamtuma askari wake, alikuwa anaitwa Captain Elsa, akwenda piga risasi yule mtu. Akatoka akaenda pale kumpiga risasi, na alipiga risasi ya kichwa pembeni mwa sikio lake. Baada ya kumpiga risasi, wakati roho inatoka, yule gavana wa Ujerumani alilia kwa sauti akisema, Mungu wangu, tumemuua huyu Mangi kwa makosa, hakustahili kuuawa. Na askari wake wote wakalia, na wale wananchi wake wote wakalia kwa sauti wakisema, hatukuelewa kwamba ni makosa tulifanya. Mwisho wa mchezo.
Mzee Saria, fuvu, si unatafuta fuvu la babu yako? Hatua imefikia wapi?
Mimi miaka 3 iliyotoka nyuma, baada ya kufanya kufuatilia na kila kitu, nimekwenda mpaka Ujerumani na nikaona haya yote katika makumbusho pamoja na vichwa vingine vyote vilivyoko kule, na nikaiomba serikali ya Ujerumani iruhusu mafuvu hayo yaje hapa, na serikali yangu ikafanya utaratibu, na sasa hivi bado nashughulika na Wajerumani kurudisha hapa.
Na hata alipokuja rais wa Ujerumani akaja Tanzania, cha kwanza aliomba radhi, sijui kama ulipata taarifa.
Aliomba msamaha na sio yeye, mimi kule Ujerumani nilipokwenda walipiga magoti Wajerumani 100 maprofesa wakiomba msamaha, tuwasamehe kitu babu yao aliyofanya.
Wewe umesamehe.
Tukimaliza, tukivunja ile laana, kama tukiondoa hiyo laana, wao wako tayari kuja hapa kusomesha watu wetu, kuleta viwanda na kila kitu.
Mzee Saria, sina kushukuru bwana. Au shishi una lolote?
Mimi nampenda tu mzee wangu Mzee Saria, nimeomba niombee nipate mtoto.
Eh?
Jamani, kabla hatujasema yote, una miaka mingapi Mzee Saria?
Mimi 93 sasa, napokea mwaka 93.
Mzee wetu bado yuko very strong, ana miaka 93.
Nataka nikupe mbegu yangu ya kisasa.
Mnongoneze bwana, mnongoneze, mnongoneze.
Amen.
Nikupe mbegu yangu, mtoto wa kiume hapa ya
Ngoja tutafute hela vijana. Vijana tutafute hela.
Haki ya Mungu nimekubali. Na kaana madhamini lipambano. Nimeambiwa nitapewa mbegu ya kiume. Atakuwa kama huyu hapo.
Na nikwambie kitu ambacho
Unasemaje?
Mimi naomba niondoke na walimu wangu, maana naona mpashaharibika.
hakina hofu.
Tunatoka eneo la Mangi Meli baada ya kuongea na mzee wetu Isaria. Mwongozaji wetu ni Salome, anasema tunasogea mbele kidogo na kutoka hapa. Nahodha wetu George Machemli anakatiza katika mitaa iliyotawaliwa na rangi ya kijani. Hatimaye tunaingia Kidia.
Hii ndo kanisa la kwanza ambalo lilijengwa mwaka 1901 na Wajerumani, wamisionari waliokuja kipindi cha ukoloni. Lakini kabla ya kuanzishwa hili kanisa hapa, kulikuwa kuna kanisa liko kijiji cha mbali kule kunaitwa Kitimbiriu.
Kitimbiriu.
Kitimbiriu ambaye misionari wa kwanza lilianzisha pale anaitwa Fasman. Baadaye sasa kuona jiografia kule ni ngumu, watu wakawa wanapata ugumu wa kwenda kule, wakaamua sasa kumwomba kipindi hicho Rindi Mandara awape ruksa ya kujenga hapa. Ndio akapata ili eneo la kujenga ili kanisa la Kidia ambaye ilikuwa kanisa la kwanza kabisa kujengwa katika maeneo haya mwaka 1901, lakini kutokana na ongezeko la watu miaka hadi miaka waka extend, wakaongeza yani lile pale mwaka 1923.
Nani KKKT?
KKT.
Alafu ameandika Yesu ni mbinzi. Maana yake nini?
Maana yake ni mbinzi ni neno la Kichaga ambayo ni mfalme. Kwa Yesu ni mfalme.
Tumeingia kanisani.
Hapa tumeingia kanisani, lakini eneo hili ndio kanisa la kwanza ambayo tumezungumzia Ehe, na sasa hivi tunalitumia kutokana na ujenzi unaendelea kule wa kanisa la nne.
pale palipokuwa padogo.
Maana hapa sasa kuna makanisa haya Manne.
manne. Walifanya hivyo lakini wakamkumbuka na Mungu. Wanasali na mambo yalikuwa ni mazuri.
Wanakemea vitu vibaya viovu, lakini wenyewe ndio walikuwa wanafanya viovu.
Wale wale mission moja.
Kwa hiyo Anuari, kama ambavyo dada Salome ametueleza, walikuwa wanafanya hivyo lakini pia walikuwa wanakuja kanisani.
Kanisani.
Kwa hivyo bado Mungu alikuwa anaabudiwa na tunaendelea kumwabudu Mungu mpaka sasa.
hivi
Yeah. Sasa hapa watalii gani wanafika hapa zaidi?
Wanakuja Wajerumani na makabila mengine mengi tu.
Mangi Meli amewapambania sana. Hebu Wachaga tuone hata t-shirt za Mangi Meli. Hebu njooni basi hata hapa. Mnavaa ma-t-shirt ya watu wengine ambao hawaeleweki. Kutwa mnavaa ma-t-shirt na mamifuko mmetengeneza ya wasanii wengine ambao hawajawahi kuwapigania. Hebu njooni tengenezeni t-shirt za tena Wachaga mko wengi China huko. Hebu printini t-shirt za Mangi Meli. Oya, watumie Anuari. Watumie picha ya Mangi tena na picha moja handsome boy. Watumie
Kaweka na mikono hivi.
Wa muenzi Mangi Meli ambaye ndio alikuwa chifu wao.
Hii ilikuwa ni eneo ambayo huyo misionari alikaa hapa miaka mingi sana, Bruno Gutmann, ambaye pia ametranslate Bible kutoka kwenye Kiswahili kwenda Kichaga. Aliishi hapa muda mrefu sana na Wachaga. Akaandaa ile eneo lake hapa kama kaburi, kama endapo atafia hapa. Kwa hiyo eneo hapa aliliandaa mwenyewe kaburi yake peke yake, akifa azikwe hapa na watu wa Moshi. Hizi kengele mnazoziona hapa zina historia yake. Ni kengele ambazo zililetwa kama zawadi ya uhusiano ulioko baina ya watu wa Leipzig Mission, ya Wajerumani na wa Tanzania au wa Moshi kwa ujumla, watu wa Kilimanjaro waletewa kama zawadi kipindi cha mwaka 1814, vita vya kwanza vya dunia.
Leipzig, sasa Wajerumani,
Kwa hiyo zililetwa hapa kwa ajili tu ya upendo na ushirikiano ambao walikuwa nao. Na kila kengele hapa ina tone tofauti. Inategemea na situation au tukio liliopo. This is our last destination for our trip for today. Hii jina la hii waterfall inaitwa Mambori Waterfall na imetokana na mama aliyefariki, aliyefia mle ndani.
Alikuwa Mambori.
Anaitwa Mambori.
Alifia vipi?
Alikufa, unajua kwa mila za Kichaga, binti kama mimi au mwali akijifungua, mama mkwe wako ndio anatakiwa akushughulikie, akuandalie chakula na vitu kama hivyo. Sasa anakaa upande huu wa pili, akawa anaenda sasa jioni ile kumpikia kitawa na vitu kama hivyo. Sio kama mnafahamu vyakula vya Kichaga. Kwa anaenda kumpikia, lakini akawa anarudi nyumbani ana taa yake mkononi, anatembea sigiza usiku. Lakini ghafla akatereza, akaanguka kutoka kule juu unapopaona mwishoni mpaka hapo chini. Akafia pale. Ilikuwa mwaka 1954. Ndio jina sasa likawa limeitwa baada ya yeye kufia pale. Lakini wanasema kwamba ni mambo ya ancestors, eh?
Kwani tuwezi kwenda?
Kama unataka.
Salome, nadhani umetuzungusha vya kutosha.
Ndio.
Kiongozi anataka mambo mengine tukapotelee huko.
Kwani swali vipi?
Mkachukuliwa Hakuna
Tafadhali. Nahitaji kuzaa bado. Mambo kwenda kuchukuliwa na mizimu mapema hii hapana.
Na sasa uelekeo wetu ni Marangu kwenye mapango ya kale ya Wachaga. Huku sasa si mchezo.
Shishi, tuko mapangoni kwa Wachaga.
Marangu hapa.
Marangu. Hapa maarufu anaitwa Warasta.
Moshi. Kwa nini Uchagani mapango hapa? Tushazoea Uchagani.
Yaani
Tushazoea kuona mapango yako Amboni, yako Tabora.
Haya mapango yametoka wapi?
Huku kwa nini?
Yalitokana na Wachaga, walikuwa na vita ya Wachaga na Wamasai miaka 200 iliyopita. Ya, walikuwa wanapigana Wamasai na Wachaga.
Kwa nini walikuwa wanapigania nini?
Okay, tatizo linatokana na wafugaji na wakulima. Kwa tunaanzia hapa hivi.
Ehe. Safi sana. Twende twende shishi. Relax.
Yaani mimi siwezi.
Ngazi ngazi tu.
Shikeni mkono.
Ngazi tu Sasa nakaa unamwacha.
Shika pembeni na pembeni.
Shishi.
Ah, basi unajua yuko na gentleman.
Twende. Ngoja kwanza. Mdogo mdogo.
Shika pembeni na pembeni.
Ngazi.
Shika pembeni.
Unashika chuma hiyo.
Likijifukia.
Hadi hawa nani hilo
Haiwezi miaka yote zisijifukie.
Ijifukie leo kwa sababu ya nini?
Ah, come on. Come on, you're strong. You can do this.
I'm not.
Yaani wewe
Oh my God.
unashuka mara moja.
Come on.
Pole pole.
Bismillah.
Una taratibu.
Twende.
Twende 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 twende.
Subiri unishikilie kameramani.
Twende, twende.
Fanyaje mimi sitaweza.
Haya.
Hapa mnaingia.
Sitaweza.
Hamna shida.
Anuari.
Hamna kitu.
Kwa baridi.
Leo inapatikana. Baridi ndio mzuri. Hamna joto huko.
Lakini mbona mnafanya masiala maisha yangu?
Baridi
Ah, ushafika.
No, me I don't want to go there.
Pale ushafika, pale ushafika.
Hamna, ni
Moja ngazi ushafika hapo tayari ushafika.
Bado tunaenda kule chini.
Wapi? Hapo ushafika, yaani tunamsikia.
Alafu tunaenda wapi?
Tunatembea tu humu chini.
Sasa si ndio ndani juu ya ardhi.
Usiogope hata.
Ndio ushaenda kutembea, yaani hamna kitu. Hamna kitu yani, hamna tatizo.
Ajikazi aje atalisia nini?
Mimi bana mimi.
Hamna kitu, hamna kitu. Hamna kitu.
Basi baba wewe naye upite mbele.
Dada kwanza.
Ah, nyinyi na nyinyi mna
Dada apite mbele.
Nimefika, njoo.
Eh?
Nimefika hapa sudi kwa baridi kama vile pamewashwa
Nyie. Mungu wangu, mimi sitaweza.
Tushafika, tushafika.
Yaani mimi
Ya hapo hapo tayari pale tambarare. Tambarare. Tayari. Tushafika tambarare ile pale.
Sasa shida ni kwamba natembea kwenye mabonde huku mimi sita, jamani jamani mimi.
Hewa ipo nzuri kabisa.
Narudisha hela zenu.
Hewa ipo nzuri kabisa.
Anuari bwana mimi sita.
Twende twende mdogo mdogo.
Wangu we.
Mdogo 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 mdogo.
Ui.
Come on.
Unaona hewa ilivyo nzuri.
Ah.
Usikie ushafika, mimi nimeenda mpaka mbele.
Wewe uko wapi?
Niko hapa.
Nakaa kwa nini si ungesema hii kazi iko hivi mimi nisingekubali. Sogea sogea. Mama. Oh my God.
Kwa hiyo shisha nalia kabisa.
Hiyo hali tunapataga hata baadhi ya wageni.
Ah, Claustrophobia.
Inatokea.
Uoga wa kuwa kwenye kisehemu chembamba na nini.
Ah.
Anahitaji mtu wa hivyo dawa yake, maana sio ugonjwa hasa, ila ukiuendekeza inakuwa kama ugonjwa.
Ah, okay.
Anachohitaji yeye huwa mara nyingi ni taarifa za kutosha na zilizo sahihi jinsi ya kulifanya hilo zoezi. Maandaki yamechimbwa na wenyeji wa huku ambao kimsingi wao ni wakulima. Wamechimba mashimo kuwakimbia wafugaji wa wanyama wengi, wale makundi makubwa ya kuhamahama nomadic, Masai na kadhalika, wanauzunguka mlima kwa chini kutoka mita 1000 na kushuka. Huwa ni tambarare, joto kali na ukavu muda mrefu wa mwaka. Kule kunapendeza makundi makubwa ya wanyama na kuhamahama. Mitala ndio mtindo wa maisha na mambo ya hivyo. Teknolojia walikopi hii kutoka Uturuki ambako miaka zaidi ya 2000 kipindi Yesu anatumia mwili wa nyama kama sisi sasa. Wa Roma ndio walikuwa wanaitikisa dunia. Walikwenda Uturuki hivyo hivyo kwa tekniki za kuwasambaratisha na Waturuki kupona hilo, walichimba mfumo, lakini wa kimagorofa kwa kwenda chini.
Sasa rasu wakati wa Wachaga walipata hapa kusafiri.
Kwa si hilo unafikiri wewe, lakini dunia imeunganishwa, iko pamoja vyote tu. Especially ukienda kwenye royal families, wao wana kila kitu kama vile wanakaa miguuni kwa Mungu saa zote, siri yote wanaipata hapo. Sio kama umeelewa vizuri.
Kuna mochari nasikia huko.
Tunavyoendelea kuna vyumba vya kufanya. Ni mfumo wa maisha yote kule juu unahamiaga chini, isipokuwa mimea na majengo. Vile vinyumba na migomba, sijui vitu gani vinaachwa huko shambani. Teknolojia ya mwangaza ilikuwa vijinga vya moto. Huyu mjinga unamuona kabla hajakuona na kijinga chake, afu unamzima utosi tu.
Sijui kama umeelewa vizuri. Nyie mkija kama vipepeo, pakitanuka mnasimama. Ngakuishia hapa hapa, akuishie monoko. Kama sauti iko siku hizi kuna hiyo na voice lock. Sijui kama umeelewa vizuri, ikigundua tu sio sauti yenyewe inakataa. Ilikuwa hivyo. Wao pia brain ziko hivyo tu. Sauti wameizoea, jipitie mwanangu, yani ngakuishia papa. Baba anajipitia hapa, kuishia monoko.
Anamwacha.
Kama iko suspicious, hiyo nyoko wei, ohanga, wewe ni wa kwa nani wewe? Wa wapi, sehemu gani? Lazima atamuuliza maswali matatu ya mtego yaliyokorogwa korogwa kuhusiana na Atakapojitaja yamenyooka hivyo basi atakaribishwa.
asili yake. Asipoenda nyi
kota. Hiyo sasa inafanywa kule kabisa, lakini nakuonyesha huko manyumbani huko tukipitaga nje kwa watu tunaombaga njia na nini. Pole pole, na chuma kingine hiki hapa juu.
Yaani
Moja apande ngazi moja kwanza, panda hiyo moja.
Miguu inaniuma.
Tunamalizia hapa. Tunatoka. Taratibu tumeshamaliza.
Nitashindwa kutoka, miguu inaniuma.
Ni hapa si mwangaza, si
Chifu, sio hivyo, nadhani shida ni mwangaza. Shida ni magoti.
Yaani tuna sekunde 3 kwenda nje hapo. Sekunde 3
Sasa hapa pamekaa vibaya, mimi siwezi kupandisha miguu.
Kelo mdogo.
Pole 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 pole.
Anarudi reverse hiyo.
Huko juu. Namuelewa sasa.
Eh?
Namuelewa hapa. Ngoja. Hapa.
Tegemea tu chuma hivi. Ila tu ukaachia.
Uko wapi Shishi? Shishi uko wapi? Shishi uko wapi Shishi?
Kubaya.
Shishi uko wapi?
Na baada ya Shishi kupata heka heka ya mapangoni, tunaenda kwenye mbege.
Huu ni unga wa ulezi. Ushaweka ule ulezi, ushamaliza, unauweka vizuri, unaloweka vizuri, unaukausha, unausaga, unatengeneza unga kama uji kama huo. The same porridge. Ushatengeneza huo, ukimaliza unakuta umepika ndizi. Umeona? Ndizi ambazo zimeiva unazipika, unachemsha. Unaziweka kama siku 3, 4, 5.
Siku 3 au mpaka 5.
Unachukua maji unaweka kwenye zile ndizi. Ukishaweka kwenye zile ndizi unakamua zile ndizi ambazo umeweka maji. Ukishamaliza kukamua unachukua sasa unga kama huu Umeshapoa kabisa, umepikwa, umepoa.
ambao umeshapoa.
Unachukua unachanganya na zile ndizi ambazo zimekamuliwa, zimeiva.
zimeiva,
Unakoroga, unaziacha, unaacha.
Twende tukaone hizo ndizi. Anda mbege mama. Tunywe.
Unakunywa sasa hivi.
Hizi hapa.
Hizi zimechemshwa hizi.
Zikishatoa povu hivi kwamba zimeshakatika. Ndio unazikoroga na maji sasa. Ikishakuwa hivyo unakoroga na maji, ndio unakamua, unaweka unga. Ukishaweka unga nataka ile pole sasa, tobo ile tunasema wanakunywa kama watoto. Ila ikishalala imekatika sasa.
Wanakunywa watu wazima.
Wanakunywa watu wazima sisi.
Niko nakunywa mbege. Baba nakunywa mbege.
Haina chemical yoyote. Karibu, karibu.
Niko nakunywa mbege.
You are welcome.
Niambie master.
Niko nakunywa mbege.
Huyu mchaga feki huyu.
This is a mbege. This is a mbege. Mbege.
Mbona kama tayari huyu?
Who's that?
Amazing mbege.
Really?
Kwa hiyo mbege ukinywa unaongea Kiingereza.
Really?
Ukinywa tu mbege unakunywa Kiingereza.
Ah ah. Yeye anaongea Kiingereza.
Sasa hii mbege inasababisha anaongea Kiingereza, alikuwa anaongea Kiswahili huyu.
Mbege. Tamu. Na kaya, wewe ni mtu wa huku.
Ngoja nirie kidogo.
The mbege you are mixed from finger millet and banana.
Ila hii haijakaa sana eh.
Hapana.
Mbege hii.
Hii kidogo hii.
Mimi kinywa inaongea kikwetu sasa.
Which is eh?
Kitu kichachwa. Alafu kama Kama nani fulani hivi yani na flavor yani.
Ndio nzuri sasa.
Yeah.
Ndio.
Ona tunalikuza vitambi na vitambi kweli.
Ah.
Kama mzazi huko tukiwa mzazi sasa wanasema kalete ile mbege ya kwanza. Ukipata ile ya kwanza na moto hivi. Ukigonga hivyo viwili. Ukitoka unahisi tumbo zinatembea kama hujazifunga. Huwezi kutembea.
Hii inaitwa mbege yenyewe OG. Unaendelea kutizama kipindi chetu kizuri kabisa kinaitwa Safari Channel TZ. My name Shishi Baby. Pembeni yangu nikiwa na kaka yangu Anwar and behind of my sister Nakaaya Sumari. Tunaendelea kukupa na kukujuza mambo ya utalii wa ndani. Stay tuned darling. Don't
Hii ni nguvu ya mbege.